Mwaka huu tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka huu 2021, baadhi ya wenyeji wa kijiji cha Ngemo kule ambako alizaliwa wilaya ya Mbogwe, wakiwa wanafanya vibarua maeneo haya ya Segese, waliweza kumuona huyo mtoto. Kwa hiyo wakajulisha kule kijijini kwao kwa mama yake mzazi na ndugu zake. Kwa hiyo walipokuja pale kijiji cha Segese wakamtambua kwamba mtoto wa kwake. Mama mzazi alimtambua kwamba huyu mtoto wangu, na kabla ya mshika, kwa sababu mtoto mwenyewe baada ya kumwona mama yake alimkimbilia mama yake, alafu alilia sana huyo mtoto. Lakini baada ya hapo, kabla hatujamkabidhi mama yake mzazi, akamtambua mtoto kwamba ni mtoto wake, kwa sababu mtoto wake akumzaa. Kwenye goti la kulia aliumia alipokuwa mtoto mdogo na kovu kubwa, na vile vile akasema kwenye kifua ana alama aliungua na sigara, baba yake alimunguza na kishungi cha sigara sehemu ya kifua, alama zote zikakuwepo. Kwa hiyo uongozi wa kijiji cha Segese pale Kahama ukamkabidhi kwa maandishi mtoto, akarudi kijiji cha Ngemo. Baadaye taarifa zilifika kituo cha polisi. Si jeshi la polisi tulichofanya, tukamchukua huyu mtoto pamoja na wazazi wake kumpeleka kituo cha afya Masumbwe kwa uchunguzi. Akaonekana mtoto ambaye ana afya njema, kasoro ulimi sehemu za chini umekatwa kwa kiwango kikubwa, hawezi kuongea. Kabla kaburi haijafukuliwa, mama mzazi alitueleza alizikwaje mtoto wake. Alituambia mtoto alizikwa kwa jeneza. Yeye mama yake mzazi alimvingishia vitenge viwili. Huyu mtoto alizikwa na bukta na shati. Basi tulifukua kaburi lake yule mtoto majira saa 4 asubuhi hiyo, yalikuta mambo yafuatayo. Hatukukuta sanduku wala kipande cha ubao labda kimeoza kijaoza, akikuta kwenye sanduku kwenye kaburi lile. Lakini ya pili, yule mama alidai alizikwa na vitenge vile vingishia, vitenge hizo nguo hazikukutwa kwenye hiyo kaburi. Lakini tulikuta ile bukta na shati. Mama mzazi alitambua kwamba hivi bukta na shati ni vya kwake kweli, alizikwa navyo yule mtoto wake. Lakini kwenye kaburi hilo nilikuta kitu kingine cha ajabu. Nilikuta suruali ya mtu mzima. Mama mzazi wa mtoto alitambua kwamba hii suruali ni ya mume wake ambaye alifariki mwaka 2019.